Bismillahi rahmani rahimi. Tunaanza kusoma aya hizi kwa kutanguliza jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Faqatil fi sabilillahi, basi pigana kwa ajili ya kuitetea dini ya Allah. Kama tunavuta kumbukumbu zetu kwenye aya zilizopita, tulipitia kwenye aya ambazo zinaonyesha kwenye jamii watu huwa hawafanani. Wamo wengine wa kweli na wamo wengine sio wa kweli. Japokuwa kinadharia huwa wanajihesabu wote ni ndugu moja, jamii moja, imani moja, lakini kuna waumini na kuna wanafiki. Na mtu anayevaa sifa au tabia ya unafiki huwa ni adui wa ndani. Yale malengo yaliyokusudiwa ya kheri, wao huwa si chaguo lao, ni maadui wa ndani. Kwa hiyo baada ya kujulishwa hivyo, Allah akamwambia mtume wake awe makini, asizembee, apambane, kwa sababu kuna watu wa nje wana malengo ya kumhujumu na kuiharibu kazi aliyotumwa kuja kuifanya. Na hao wa nje waliojitangaza kuwa ni maadui wa wazi, wana mikono humu ndani, wanawatumia maadui wa ndani ambao wamejificha, wanafiki. Kwa hiyo wa nje ambao hawathubutu kuja moja kwa moja kukuonyesha madhara, wanatumia njia ya mzunguko kwa kuwatumia wa ndani, maadui zako wa ndani. Kwa hiyo uwe makini na uwe tayari kwa mapambano. Faqatil fi sabilillahi, basi pambana, pigana kwa ajili ya kuitetea na kuiendeleza hii dini ya Allah, kwa sababu kashaonyeshwa picha ya kwamba ina maadui hawaitakii kheri, wana nguvu. Kwa hiyo na yeye asimame kwa mujibu wa nguvu ya adui yake, asimame kuonyesha resistance, ajilinde na alinde kile alichopewa kukisimamia. La tukallafu illa nafsak, hapakalifishwi kwenye jambo hili mtu yoyote ila nafsi yako. Umepewa jukumu, unapaswa ulisimamie. Hata Musa, Nabii Musa alayhi salam alisoma agizo alilopewa na Mola wake kwa watu wake. Tena kaanza kwa nasaha vizuri tu kuwa nasihi, akawaambia: ya qaumi, enyi watu wangu, udhkuru ni'matallahi alaikum, hebu kumbukeni neema za Allah juu yenu nyinyi. Allah amekuneemesheni, Allah amekufadhilisheni, kumbukeni ihsani na mlipe shukurani. Neema alizokuneemesheni Allah ni nyingi, ikiwemo idh jaala fikum anbiyaa, Allah amejalia kwenu wana wa Israeli, katoa mitume wengi. Kwa muda mrefu mnaongozwa kwa wahi, nyinyi ni watu wastaarabu wenye imani, si wapumbavu. Wamekuja manabii wengi kwenye kabila yetu ya Banu Israili, na si unabii tu. Kumbukeni pia neema ya Allah, wajaala fikum muluka au wajaalakum muluka. Allah amejalia kwenye taifa letu la wana wa Israeli, ametoa wafalme wenye nguvu, wakapewa mamlaka kubwa katika ulimwengu huu. Kwa hiyo ufalme, unabii, utajiri, elimu na vitu vingi ambavyo vimewafanya wawe wao ni bora, wamefadhilishwa kuliko mataifa mengine kwa zama zao. Wa atakum, na halafu kumbukeni Allah amekupeni nyinyi wana wa Israeli ma lam yuti ahadan min alalamin, Allah amekupeni neema nyingi ambazo hajampa yoyote katika walimwengu kwenye zama zenu.
Neema mlizopewa nyinyi hawajapewa watu wengine. Halafu ndo akawaambia amri aliyopewa, ya qaumi, enyi watu wangu, udkhulu al-ardha al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Munaambiwa, munaagizwa muingie kwenye ardhi tukufu ambayo Allah kakuandikieni. Wakati huo wametoka kwenye idhilali ya Firauni na watu wake, wameshavuka. Kuna eneo wameambiwa waende wahamie huko. Kwa hiyo mtume wao anawasomea, udkhulu al-ardha al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum, munaagizwa muingie kwenye ardhi ile tukufu ambayo Allah kakuandikieni. Wala tartaddu ala adbarikum, na msikatae kufanya hivyo. Hii ni amri ambayo ni wajibu kuitekeleza. Ingieni kwenye nchi ile na msije mkakataa kufanya hivyo. Fatanqalibu khasirin, mtakapokataa kutekeleza amri hii ya Allah mtakuwa ni watu mliokula hasara, mtakosa ridhaa ya Allah. Qalu, watu wake Nabii Musa wakamwambia, ya Musa, ewe Musa, inna fiha qauman jabbarin, kwenye hiyo nchi unayotuambia tuingie, watu wake wababe bwana, wale wababe wa vita, hatuwawezi sisi. Wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha, na tunakuhakikishia sisi kwenye nchi ile hatuendi, labda watoke wenyewe. Yaani kwenye nchi wenyewe watoke, wakupisheni nyie. Watatokaje kiulaini? Wende wapi? Na pale ndo kwao wamewekeza. Aliyewaumba wale na ndiye aliyekuumbeni nyinyi, kakuamrisheni nyinyi muingie kule. Nyinyi mnajenga hoja kule, si hatwendi kwa sababu wenyewe wababe. Ya Musa, ewe Musa, inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha, sisi tunakuhakikishia kwenye nchi ile hatuendi, hatuingii mpaka watoke wenyewe. Yani watoke wao wakupisheni nyie. Fa in yakhruju minha, kama watatoka wale wababe mle, fa inna dakhilun, sisi tutaingia. Inamaanisha kwamba kama hawajatoka hatwendi. Qala rajulani min alladhina yakhafuna an'ama Allahu alayhima, katika jamii kubwa yenye watu wengi kama hao, wakatokea watu wawili katika watu wanaoogopa kuja kupewa adabu kwa kutokuthamini neema za Allah juu yao. Watu wawili wakasimama kumsaidia mtume wao, kiongozi wao, kuwanasihi wenzao. Ina maana majority wamekataa, minority ndo waliokuwa wanawoga, wana imani, wakawahamasisha wenzao, wakawanasihi wenzao, wakawaambia udkhulu alaihimul baba, enyi ndugu zetu, hili ni agizo la Allah, kiongozi wetu ni mtume wa Allah, ingieni kwenye eneo mliloagizwa. Udkhulu alaihimul bab, ingieni kwenye mji huu kwa kupitia milango yake, sehemu zake za kuingilia mjini. Fa idha dakhaltumuhu, mtakapotekeleza agizo la Allah kwa kuingia kwenye huo mji, fa innakum ghalibun, hicho mnachokiogopa Allah kwa uwezo wake atakidhibiti, nyinyi mtashinda, hata kama wenyewe wababe, madamu mnakwenda kwa amri ya Allah. Wale ni viumbe wake Allah, ana uwezo nao, nyinyi mtashinda.
Angalieni nani kakuagizeni, msiangalie uwezo wenu, udhaifu wenu na nguvu za mahasimu wenu. Wa ala Allahi fatawakkalu. Hawa watu wawili katika kutoa nasaha wakasema, mtakapofanya hivyo kutekeleza agizo la Allah, mumtegemee yeye Allah, msiangalie uhalisia kwamba sisi wachache, sisi dhaifu, sisi masikini, sisi hivi. Msiangalie hivyo, angalieni agizo linatoka wapi. Wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, kama nyinyi ni waumini kweli, mnamwamini Allah, mnamwamini mtume wake, mtegemeeni Allah na mtekeleze alichoagiza. Qalu, watu walio wengi wa Musa wakasema, ya Musa, ewe Musa, inna lan nadkhulaha abadan maadamu fiha, katu hatuingii kwenye nchi ile madamu wenyewe wapo. Fadhhab anta wa rabbuka faqatila, tunachokusema kwa mwisho, nenda wewe na huyo Mungu wako mkapigane, maana mnaona ili jambo jepesi. Kwa hiyo wewe na Mungu wako alokutuma kapambaneni na wale watu. Fadhhab anta wa rabbuka faqatila, basi nendeni wewe na Mungu wako mkapambane. Inna hahuna qaidun, sisi tunakaa hapa tunakusubirini. Mkishashinda mapambano njoo utuite twende tukaingie kwenye hiyo nchi. Kwa hiyo angalia wasifu huo, huyu ni mtume wa Allah, kapewa kitabu kama alivyo mtume wetu Muhammad ni mtume wa Allah, kapewa kitabu. Kwenye watu waliosema tumeamini, tunamkubali Allah, tunamkubali mtume wake, wanatokezea watu wenye wasifu kama huu. Nabii Musa lilipotokea tukio hilo, alitadharaa kwa Mola wake akasema, Rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi, Mola wangu umeniagiza agizo, nimelifanyia kazi kwa kulishusha kwa wenzangu ndugu zangu, jawabu zao umezisikia. Ninachokuambia Mola wangu, inni la amliku illa nafsi wa akhi, mimi sina ninachokimiliki kwa watu wako hawa, ninachokimiliki ni nafsi yangu mimi, labda na ninaimiliki nafsi ya huyu ndugu yangu, yani Harun. Mimi ukiniamrisha lolote nitatekeleza amri yako, na nina uhakika na ndugu yangu ukiamrisha amri yako atatekeleza. Nina uhakika wa taa yako kwangu na huyu ndugu yangu. Hawa wengine waja wako umenikabidhi, umenituma kwao, lakini wasifu wao ndo huo, na wapa agizo lako wanagoma, wanang'ang'ana na kauli zao za kishujaa hizo unazisikia. Nenda wewe na Mungu wako ukapigane kama rais. Si tunakaa hapa tunasubiri ushindi wenu. Kwa hiyo Musa alisema, Rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi fafruq bainana wa baina alqaumi alfasiqin, mimi similiki juu ya waja wako hawa chochote, yani siwezi kuwalazimisha, isipokuwa naweza kuilazimisha nafsi yangu na ninaweza kuilazimisha nafsi ya ndugu yangu Harun. Sasa kama wanaoongozwa ndo wako hivi, fafruq bainana wa baina alqaumi alfasiqin, tenganisha baina yetu na baina ya hawa watu waasi. Kama ni kujiuzulu, ilikuwa labda inaashiria lugha ya kujiuzulu. Sasa waja wako hawataki kuongozwa, mimi na ndugu yangu tuachie, tuwe huru, tukutumikie. Hawa ndo wasifu wao uko hivi, ni watu ambao hawafahamishiki, hawaamrishiki. Kwa hiyo jukumu la kiutekelezaji haswa kubwa kama hili Sensitivity inakwenda kwa yule ambaye ndo answerable. Ndio maana hapa Mtume Muhammad akaambiwa la tukallafu illa nafsak. Wakati mwingine uongozi hupaswa utoe maamuzi magumu, hata huo uongozi wa mbinguni. Wakati mwingine anakuja kutoka kwa Allah maamuzi magumu, anaambiwa wewe pamoja na ugumu unalazimika utekeleze haya maagizo. Mtume huyu, faqatil fi sabilillahi, basi pambana. Na hawezi kupambana peke yake. Pambana kwa ajili ya kuilinda na kuiendeleza dini ya Allah ambayo ina maadui. La tukallafu illa nafsaki, taklifu ya jambo hili inakuja kwako wewe, nafsi yako. Waharidhil mu'minin, kwa sababu una dhima ya uongozi, shusha agizo hili kwa waumini, wahamasishe na wao huko kupambana. Ai, maana yake qatil ya Muhammadun li'adai kalimatillahi, pambana ewe Muhammad dhidi ya maadui wa neno la Allah. Qatil ya Muhammadun, pambana ewe Muhammad li'ilai kalimatillahi, pambana kwa ajili ya kulitukuza, kulinyanyua tamko la Allah. Neno la Allah ndio liwe powerful, liwe juu, litawale maneno mengine. Akisema Allah lake, unatakiwa hilo la Allah ndo ulipaishe liwe juu, liyadhibiti maneno mengine. Inawezekana Allah kaagiza jambo, wanatakiwa watu ndo walitekeleze, lakini kuna na wengine hapa chini wana maagizo yao, wanawataka watu hawa hawa wayatekeleze. Allah anaweza akasema vaeni nguo, na huku chini akatokea mwingine anasema vueni nguo. Maagizo haya yanayokinzana yanakuja kwa jamii ile ile, watu wale wale. Uhalisia mnauona sasa. Mtume wetu ametuambia Allah anamlani mwanamme mwenye kujifananisha na mwanamke. Lakini kuna watu duniani, binadamu wenye nguvu na mambo yao, wale ambao wanatekeleza maagizo ya shaitani aliyosema wala yughayyirunna khalqa Allah, na kuthibitishia Allah hawa uliowatukuza kuliko mimi nitawaendesha puta mpaka wabadilishe maumbile ya Allah. Hamuoni watu sasa wanasimamia zoezi la kuwafanya wanaume wawe wanawake na wanawake wawe wanaume, binadamu kabisa. Na akishasomewa matukio ya watu waliofanya makosa hayo hayo huko nyuma, lakini bado binadamu wapo wanazaliana wenye ujasiri ule ule hakusema kama Mola wenu kataka hivi, sisi tutamfanyia kinyume chake. Sasa kama kuna mtu aliyekuwa anapewa jukumu la kusimamia maagizo ya Allah, Allah ana sera yake, ana dira yake, anasema simamia hili, lakini inajulikana hilo unaloambiwa usimamie lina maadui wanataka kulidestroy. Unaambiwa wewe lisimamie hili ndo liwe juu. Taklifu ya usimamiaji wa jambo hili inakuja kwako kwanza kama kiongozi. Qatil ya Muhammadun, pambana ewe Muhammad, li'ilai kalimatillahi, kwa ajili ya kulitukuza kuliweka juu tamko la Allah. Walau wahdaka, hata kama watu wote watakukatalia ukabaki peke yako, simamia jukumu hili. Walau wahdaka, hata kama peke yako. Fa innaka maw'udun bin nasri, wewe ukisimamia anachokitaka Allah umeahidiwa ushindi, Allah atakunusuru tu. Na wakatae watu wote kushirikiana na wewe, wewe uliyekubali, na kwa sababu una dhima, tekeleza jukumu lako. Imefahamika hiyo?
Hata kama unabaki peke yako, songa mbele. Allah akakuahidi wewe nusra. Wala tattahimu bitakhallufi almunafiqina anka, wala tahtamu bitakhallufi almunafiqina anka, wala ili suala la wanafiki kukutenga wakakusaliti ukabaki peke yako lisikupe wewe pressure. Usilifanye ni jambo kubwa sana kwamba watu chini yangu wamenitenga, hawanipi ushirikiano, wamenitelekeza, wamenisaliti. Watu kukataa isiwe kwako wewe ndo kikwazo. Songa mbele, tekeleza jukumu lilopewa, hata kama utabaki peke yako. Ndio hiyo la tukallafu illa nafsaki. Dhamana ni masulia, ina masuala yake utakwenda kujibu baadaye. Kwa hiyo wewe umepewa jukumu, umepewa dhamana, ifanyie kazi. Waharidhil mu'minin, lakini pamoja na kwamba unajua chini yako kuna watu hawatakupa ushirikiano, wako waumini, wahamasishe waumini waliokuwa wakweli wako kwenye imani, watahamasika kwa kuwahamasisha kwako. Waharidhil mu'minin, suala la mapambano dhidi ya maadui zenu lishushe, toa maagizo, wahamasishe waumini washirikiane na wewe katika kufanya kazi hiyo ya mapambano. Yaani maana yake haridhil mu'minin, shajji'hum ala alqitali waraghibhum fihi, washajiishe waumini juu ya suala la kupambana na uwaraghibishe, yani wahamasishe mpaka wahamasike, wawe pamoja na wewe kutekeleza agizo hili. Kitu ni chenu na mnajua thamani yake. Kuna watu mbele yenu wanataka kukifuta kitu chenye thamani, nyinyi ndo mna wajibu wa kukilinda, mnajua thamani yake. Wao hamwalazimishi kuwa Waislamu. Kwa nini waumwe nyinyi kuwa Waislamu na kuulinda Uislamu wenu? Hajalazimishwa mtu kusilimu. Kwa nini aumwe kuona kuna Waislamu na Waislamu wanauthamini, wanaupenda, wanaulinda Uislamu wao? Kwa hiyo kama waumini wahamasishe juu ya suala ya kulinda kitu walichopewa, tunu walionayo. Suala la kulinda chao, tunu yao ni lao wao wenyewe waumini. Wahamasishe, shajiahum, washajiishe waumini ala alqitali, juu ya suala la kupigana dhidi ya maadui. Waraghibhum fihi, na uwaraghibishe kwenye suala hilo, wajaze hamasa, wahamasike, waone umuhimu wa kufanya hivyo. Asa Allahu an yakufa ba'sa alladhina kafaru. Kuamrishwa kupigana sio lazima kuwa papiganwe. Allah akitaka anaweza akaviepusha hivyo vita, wala msipigane. Lakini nyinyi mshakuwa mna utayari, mkiona watu wanajituma kila siku kufanya research, kuvumbua silaha hii na ile, wakainstall mitambo hii na ile, ni kwa sababu ya ulinzi. Si lazima itumike, inaweza ikakaa dunia muda mrefu hapajapiganwa, lakini ikibidi, kuna watu wanataka kudestroy culture yenu, msiwaachie tu, haya fanyeni mtakavyo, Mungu anaona, atalipa. Jukumu la kujilinda mmeachiwa nyinyi wenyewe, jilindeni. Imefahamika hivyo eh? Asallahu an yakuffa ba'sa alladhina kafaru, inamkinika, inawezekana, huenda Allah akaondosha vita vya hawa makafiri, wasikupigeni na nyie mkabaki na amani. Hadha wa'dun min Allahi bikaffihim, hii ni ahadi ya Allah. Hiyo asa akiitumia Allah sio ya bahati nasibu, ni uhakika. Allah atazuia shari za maadui zenu Na huenda hata kupigana msipigane, lakini utayari uwepo, ikibidi kupigana muwe mnapigana. Wa asa min Allahi tufidu tahqiq. Neno asa likitumiwa na Allah lina maana ya uhakika, sio huenda kama ni bahati nasibu, ni uhakika. Yani maana yake bitahridika almu'minina, ikionekana kwamba una bidii ya kuwahamasisha waumini wajipange kiulinzi, kimapambano, huenda hamasa hiyo ikawa ndo sababu ya kuogopa maadui zenu, wakazuia mikono yao wasikuchokozeni na nyinyi mkaishi kwa amani. Kwa sababu waumini wanaambiwa wasiwaanze watu vita, lakini na wakipigwa wasipeleke shingo wakasema haya nchinje mie unanitanguliza janna. Hakuna, wameambiwa wajilinde. Kwa hiyo ikionekana waumini wamejipanga, wako vizuri, wanafanya training za masala ya ulinzi, wameandaa vyombo vya ulinzi vikiwemo silaha na mambo mengine, inawezekana yale matayarisho yenu, kusomeshana kwenu, kuhamasishana kwenu ikawa peke yake ni chachu ya kusaidia maadui zenu wakakoma kukuchokozeni, mkabaki na amani. Ndio maana yake hiyo. Kama Mtume atawahamasisha waumini kivita na kiulinzi, basi hiyo asa mbele ya Allah maana yake yakufa Allahu sharra alkafarata alfajara, Allah anaweza akaizuia shari ya hawa makafiri waovu. Waqad kafahum Allahu bihazimatihim, Allah amezima nguvu ya makafiri na shari yao kwa kule kuwasalitishia upinzani mkubwa, wakawa wanashindwa kwenye vita. Kama walijipanga tunakwenda kuwatokomeza, tuondoe mzizi wa fitina, wakifika wanakuta pingamizi si la kawaida, wanapigika vibaya, wanavunjika moyo na wanarudi nyuma. Adabu inapatikana. Kama kuna mtu kazoea kukupiga konzi kila siku, akawa anafurahi akikuona unalia, yeye huichukua ile ni kama game, kama entertainment fulani hivi. Akikuta njiani konzi ngwa, alafu baki yeye anacheka, wewe unalia, yeye anacheka. Lakini na wewe ukijipanga ukajiandaa, siku moja ukamuondoshea uvivu, ukampiga akapigika, siku ya pili anakupitia mbali. Sababu jamaa si wa kawaida, muone hivyo hivyo bwana, usimdharau. Mziki wake sio wa kitoto. Mwenyewe anasema na anawaambia rafiki zake. Kwa hiyo kujiandaa, kujipanga, kujiweka vizuri ni jambo muhimu, linakupa usalama wewe mwenyewe. Imefahamika hivyo eh? Haya. Kwa hiyo Allah alizuia shari ya makafiri kwa kule kuwasaidia waumini, wakawapiga sometimes, wakawapa hasara. Waumini walipata amani na wakaheshimika kiasi fulani, kama ilivyotokezea fi Badrin, katika vita vya Badri, wa bifathi Makka, na kama siku palipofanyika zoezi la fathu Makka, wamevamiwa kijeshi mjini kwao na hawakuwa na la kufanya, utawala wao ukaanguka, salama ikapatikana. Hapakupiganwa vita, hakufa mtu kwa ajili ya mapambano. Wallahu ashaddu ba'san, kama ni kupambana watu wanawapiga au wanawatesa watu wengine, Allah ni mkali zaidi wa kutesa au wa kupiga. Allah ana mapambano makali zaidi kuliko yoyote mwenye kupambana. Wa ashaddu tankila, na kama ni mateso au adhabu, Allah ana adhabu zaidi kuliko yoyote yule mwenye kuadhibu. Kwa hiyo waogopewe Allah, waumini wamuogope Allah, na kwa sababu ya woga wa waumini kwa Allah, hata na makafiri watamuogopa Allah, kwa sababu kile kitendo cha kubow down, wakasema hawa si watu wa kawaida, wakawaheshimuni, wamemuheshimu Allah hata kama hawamuamini. Huwa subhanahu, yeye Allah aliyetakasika, ashaddu quwwatan wa satwa, Allah ana nguvu zaidi na ana nguvu kwenye mapambano.
Wa a'zamu uquba, na akitoa adhabu Allah adhabu zake ni kubwa. A'zamu uqubatan wa adhaba, Allah anatesa mateso makubwa zaidi kuliko wenye kutesa wote, na anaadhibu adhabu kali zaidi kuliko wenye kuadhibu wote, kama alivyosema katika Suratul Fajri, fayaumaidhin la yu'adhibu adhabahu ahad wala yuthiqu wathaqahu ahad. Siku mtakapokutana na Mola wenu baada ya dunia yenu hii kwisha, siku hiyo Allah atawaadhibu watu adhabu hajapatapo kuitumia yoyote aliyeadhibu adhabu kama atakayoitumia Allah siku hiyo. Na siku hiyo Allah atatumia vifungo vya kuwafunga watu hajafungapo mwenye kufunga yoyote vifungo kama vitakavyotumika siku hiyo. Kwa hiyo mwenye kuwa na lake akalipeleka upande wa Allah, anatakiwa afahamu kwamba Allah ni mkubwa. Kama tunavyosema Allahu Akbar, manake ni akbar, ni mkubwa kuliko vikubwa vyote, na mambo yake yote ni makubwa, yasifananishwe na mengineyo ya wengineo. Aya ifuatayo nasema, man yashfa shafa'atan hasanatan yakun lahu nasibun minha. Man yashfa ina maana au tafsiri mbili. Man yashfa shafa'atan hasanatan, wengine wanaitafsiri kwa maana ya shafaa. Shafaa ni maombezi au upatanishi. Kuna watu wamegombana, watu wanapambana, akatokea msuluhishi au mpatanishi akawapatanisha, akamwambia hebu nyie ndugu, acheni silaha, wekeni silaha chini, acheni kupambana, mnagombaniana nini? Akawapatanisha. Ni shafaa. Na shafaa nyingine kwa maana ya ashafau ni participation, ushiriki. Kuna jambo linatendeka, akatokea mtu au watu akasema na sisi tunashiriki kwa kutoa mchango wetu kwenye jambo hili, tunachangia. Kwa hiyo kama kuna mtu anatoa mchango wake kwenye jambo la kheri, au anaona migogoro, mizozo, udhaifu, akatoa mchango wake katika kutatua migogoro, kuondosha udhaifu, akawajengea uwezo wahusika, vyovyote vile iwavyo, lakini mtu kashiriki kwenye jambo. Lakini yashfa shafaatan hasanatan, kashiriki kwenye jambo ushiriki mzuri wenye tija, au kapatanisha kwenye kupatanisha huko kapatanisha watu kwenye kheri, yakun lahu nasibu minha, mshiriki huyu au mpatanishi huyu anakuwa na sehemu ya fadhila kwenye kitakachozaliwa kwenye kupatanisha kule au kushiriki kwake. Bimaana man yashfa baina nnasi, mtu yeyote anayepatanisha baina ya watu, shafaatan muwafiqatan lishar'i, kupatanisha kwake anawapatanisha watu kwenye jambo linalowafikiana na sheria, yuko kwenye haki na wale watu anawaimarisha kwenye haki. Anayefanya hivyo yakun lahu nasibun min al-ajri, anapata sehemu ya ujira wa kazi yake njema aliyoifanya. Kawapeleka watu kwenye kheri, kheri inapatikanwa, na yeye aliyechangia kupatikana kheri ana ujira wake, analipwa. Ni kazi njema, ni amali njema kafanya. Waman yashfa shafaatan sayyi'atan, lakini na mwenye kutoa shafaa kapatanisha watu kwenye jambo la shari, watu wana shari yao, yeye akenda akasaidia, yakun lahu kiflun minha, shari hiyo inayozaliwa hapo kama ni dhambi, na yeye ana hisa yake kwenye dhambi zinazozaliwa hapo. Watu hutoa ushirikiano wakachangia kwenye mambo ya kheri na ya shari, ya thawabu na ya dhambi. Kwa hiyo ukishiriki kwenye jambo ambalo ni thawabu, unapata na wewe sehemu ya thawabu.
Kwa mujibu wa uzito wa kheri itakayozaliwa hapo. Anayeshiriki kwenye jambo la shari la dhambi anapata na yeye hisa yake kwenye dhambi itakayozaliwa kwenye jambo alilochangia. Waman yashfa shafaatan, atakayeshiriki kutoa mchango wake, kuwapatanisha watu, kuwasaidia watu kwenye jambo ambalo mukhalafatan lishar'i, linapingana na sharia ya dini. Kwa maneno ya mkato, kawasaidia watu kwenye dhambi, yakun lahu nasibu min alwizri au min alwazri, anapata na yeye sehemu ya mzigo wake wa dhambi, bisababiha, kwa sababu ya kushiriki kwake, kwa sababu ya mchango aliotoa. Watu wana dhulma zao, wanataka kudhulumu, na wewe ndo hobi yako dhulma, ukaona na mimi nitoe mchango wangu katika dhulma hii, niwasaidie hawa watu kudhulumu. Shari wanayoipata na wewe una hisa yako. Kama wanapata 100 100, na wewe 100 yako ipo. Wakilipwa 50 50, na wewe 50 yako ipo. Ndiyo inavyokuwa. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita, na hii mujue kwamba Allah kila kitu anafuatilia, ananakili, anahifadhi. Tenda leo unachokitenda, hata ukidharau ukione kidogo, Allah kakihifadhi hicho na atakuja kukulipa. Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarahu waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Anayefanya amali yake yoyote hata kama ina uzito wa dharra, ikiwa ni ya kheri, atakuja kukuta kheri yake hiyo ndogo yenye uzito wa dharra. Na anayefanya amali yake hata kama ina uzito wa dharra, lakini amali hiyo ni shari, atakuja kuikuta shari yake yenye uzito wa dharra ndugu, lakini kama ni njema au mbaya utaikuta. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita. Hii ni kwa sababu mjue Allah anafuatilia kila kitu, anahifadhi kila kitu, hakuna kinachopotea katika vinavyotendwa na waja wake katika ardhi. Yani Allahu muqtadiran, Allah ni mwenye kukihifadhi, kukidhibiti kila kitu kwa uwezo wake. Fayujazi kulla ahadin biamalihi, Allah atakuja kumlipa kila mmoja kwa mujibu wa alichotenda, ikiwa kikubwa, ikiwa kidogo. Hapa ni mahala tunatenda, na kila tunachotenda hakipotei bure. Tunakokwenda tutakwenda kukuta kumbukumbu ya kile tulichokitenda, na mujue kwamba Allah hapotezi kumbukumbu, anahifadhi kila kitu na atakuja kukilipa. Wa idha huyitum bitahiyatin, na mnapoamkiwa kwa maamkizi, munaposalimiwa kwa salamu ya Kiislamu, fahayu, jibuni maamkizi au salamu hiyo, bi ahsana minha, kwa namna nzuri zaidi kuliko mlivyosalimiwa. Au kama haimkiniki kujibu vizuri zaidi, rudduha, rejesheni vile vile kama mlivyosalimiwa. Kilicho bora mujibu vizuri zaidi. Nafasi time hakuna ya kujibu vizuri zaidi, basi msikose kujibu vile vile mlivyosalimiwa. Hapa ndo wanasema mashekhe, kutoa salamu ni sunna kwa yule anayesalimia, anayeanza, lakini kwa aliyesalimiwa yeye kuijibu salamu ni wajibu, lazima ajibu. Tena kalazimishwa ajibu vizuri zaidi. Hana time ya kujibu vizuri zaidi, basi angalau japo vile vile alivyosalimiwa arejeshe vile vile, mradi arejeshe salamu. Ai, maana yake idha sallama alaikumul muslimu, muislamu anapokusalimieni. Idha sallama alaikumul muslimu, anapokusalimieni muislamu, faruddu alaihi, mjibuni salamu yake, mrejesheeni salamu, Bi afdala mimma sallama, mumjibu vizuri zaidi kuliko alivyosalimia. Au ruddu alaihi bimithli ma sallam, au mjibuni kama alivyowasalimia. Tunaposoma vitabu vya fiqhi tunafundishwa kwamba salamu ina uchache wake na ukamilifu wake. Aqallu salami, uchache wa salamu ya Kiislamu ni kusema assalamu alaikum, amani ya Allah iwe juu yenu. Mtu kakusalimia, na kwa maana hiyo kuijibu kama ulivyosalimiwa ni kusema wa alaikumus salam, assalamu alaikum, umesalimiwa, jawabu wa alaikumus salam. Lakini akmalu salami, ukamilifu wa salamu ni kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kwa hiyo mtu kwa haraka zake akakusalimia assalamu alaikum, na iko hivyo hivyo, ikiwa mmoja, mkiwa wawili, mkiwa wengi, inasalimiwa kwa jamu, assalamu alaikum. Basi wewe unatakiwa uijibu kwa ukamilifu wake, bi ahsana minha, unajibu alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Huna time, ndo uko hai hai, maneno ya watu wa mjini, basi japo vile vile tu alaikum salam, jibu. Wa idha huyitum bitahiyatin, munaposalimiwa kwa salamu au munapoamkiwa kwa maamkizi ya Kiislamu, fahayu bi ahsana minha, jibuni vizuri zaidi kuliko mlivyosalimiwa, au rudduha, au rejesheni vile vile kama mlivyosalimiwa. Idha sallama alaikumul muslimu, anapokusalimieni Muislamu, nyinyi Waislamu, akikusalimieni Muislamu mwenzenu, faruddu alaihi biafdala mimma sallam, ijibuni salamu yake vizuri zaidi kuliko alivyosalimia. Au ruddu alaihi, au mrejesheeni salamu bimithli ma sallam, kama alivyosalimia. Kaisema kwa uchache, mjibuni kwa uchache, lakini ilivyo bora afdal ni kumjibu kwa ukamilifu wake. Inna Allaha kana ala kulli shay'in hasiba. Hii mnapaswa kuelewa kwamba Allah anahesabu kila kitu. Salamun qawlan min rabbir rahim. Hii salamu si maneno ya ovyo, ni maamkizi yaliyotoka kwa Mola mwenye rehema. Ni ibada inapotoka moyoni kwa mtu akiwa anakusudia kupata radhi ya Allah, anaabudu. Na anayesalimiwa anaambiwa ajibu assalamu alaikum, amani ya Allah iwe juu yenu. Unaambia wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu, na juu yenu ije salamu ya Allah na rehema zake na baraka zake. Hiyo ndo ifshau salam, ndo kueneza amani. Kama unamuombea mwenzako amani, haitegemewi kwamba wewe ndo uwe wa kwanza kuivunja amani yake. Waislamu wakisalimiana, ile salamu ikitoka moyoni ni ishara ya kwamba mji wao ni mji wa amani tupu. Kila mmoja hapendi shari imfike mwenzake, na anakuwa ana wakati mgumu kuona kwa mwenzake kuna shari, hana utulivu mpaka shari ile iondoke. Wanakuwa kama ndugu, na ndivyo ilivyo, ni ndugu. Wakunu ibadallahi ikhwana, enyi waja wa Allah, hebu kuweni ndugu. Lakini sio hapa tunapikiana majungu, tunabambikiziana kesi, tunasalitiana kama si Waislamu. Inaonyesha hata tukisalimiana hii salamu haitoki moyoni, haiko kiibada. Lakini mnaambiwa mjue kwamba inna Allaha kana ala kulli shay'in hasiba, Allah anahesabu kila kitu. Hata hili mnaliona dogo, kwa Allah ni kubwa, anahesabu na hiyo pia. Umetoa salamu yako kutoka moyoni kumuombea mwenzako amani, na yeye anakujibu kukuombea amani ya Allah na rehema yake na baraka yake. Raha, maisha mazuri ya watu ambao wamekinaiana, wanapendana, na kila mmoja anajali usalama na amani ya mwenzake.
Inna Allaha kana ala kulli shay'in hasiba, ai maana yake Allahu yuhasibu al-ibada, Allah anawahasibu watu, anawahisabia amali zao na anazihifadhi, anazitathmini, huyo anapaswa alipe kiasi gani kwa amali hii. Records zinawekwa sasa hivi kabisa, na ndo maana baadaye Allah akajiita wallahu sari'ul hisab. Allah anahesabu hisabu nyepesi, kwa sababu kumbukumbu ziko vizuri na hakuna makosa kwenye utunzaji wa kumbukumbu. Yuhasibu al-ibada, Allah anawahisabu au anawahasibu waja wake, ala kulli shay'in, kwenye kila kitu wanachokifanya, min a'malihim, katika amali zao, as-saghirata wal-kabira. Allah anahasibu kilicho kidogo na kilicho kikubwa. Kwa hiyo vitu vingine unadharau mpaka unaviona vya kawaida, lakini ukivifanya kwa ikhlasi ni vikubwa, ni muhimu na vina uzito kwenye malipo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah hadharau kutunza kumbukumbu. Dogo lako na kubwa lako anakuwekea mwenyewe. Inawezekana kuna jambo ungelifanya ukapata 100% thamani yake, lakini kwa sababu ya dharau yako mwenyewe na uzembe unafanya ukapata 5% au ukapata zero kabisa. Ujue kwamba Allah anahesabu kila kitu, anatunza kumbukumbu ya kila jambo. Kwa hiyo na wewe uwe makini, unufaike na dakika zako. Hayo unayoyafanya uwe mwerevu, uyafanye kwa kiwango, kwa ufanisi, angalau yawe yana hadhi ya kukubalika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu la ilaha illa hu, Allah ndiye ambaye hakuna mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki katika ulimwengu ila yeye. Allah peke yake ndo wa kuabudiwa. Sisi viumbe wenyewe kwa wenyewe hatutakiwi tuabudiane, sote tumwabudu muumba wetu. Allahu ni Allah, la ilaha illa hu, hapana anayepaswa kuabudiwa na viumbe ila yeye. La yajma'annakum ila yaumil qiyama, wallahi atakukusanyeni pamoja siku ya kiyama. La raiba fihi, jambo hili halina shaka, lipo tu. Kama mukiamini lipo, musipoamini lipo, mkijiandaa lipo, na msipojiandaa lipo. Ya kwamba leo mko hapa, lakini kuna siku mtajikuta mmejumuishwa, mmekusanywa nyote mbele ya Allah Mola wenu. Hadha qasamun, hichi ni kiapo Allah anaapa. Hadha qasamun min Allah, aya hii ni kiapo Allah anaapa. Anaapa nini? Anaapa kuthibitisha nini? Bijam'i lkhalaiqi yawm almaadi, anaapa kwamba wallahi kuna siku ya kiyama, siku ya marejeo, viumbe wake wote aliyowaleta hapa duniani siku hiyo watakuwa wamerudi mbele yake, wadogo, wakubwa, wanaume, wanawake, wa mwanzo, wa mwisho, wasomi, wajinga, watawala, watawaliwa, wote waja wake alioumba wakaja katika ardhi hii, wanarudi siku hiyo, watakuwa present mbele yake, on his presence, watakuwepo mbele ya hadhara ya Allah. Ai, maana yake Allahu alwahidu alladhi la maabuda siwahu, Allah ambaye ni mmoja wa pekee, hakuna anayestahiki kuabudiwa asiyekuwa yeye, ni yeye peke yake ndo wa kuabudiwa. La yahshurannakum, wallahi atakukusanyeni, min quburikum, kwa kukufufueni kutoka kwenye makaburi yenu, ila hisabi yaumil qiyama, akukusanyeni kwenye uwanja wa hisabu siku ya Kiyama. Kila mmoja ahesabiwe dakika alizoishi na kila alilolitenda kwenye maisha yake siku ya Kiyama. Alladhi, tukio hili la kukusanywa watu siku ya Kiyama ni tukio ambalo la shakka fihi, halina shaka. Japokuwa miongoni mwetu wako wenye shaka, wanasema si kweli, tunadanganyana tu, inamkinika vipi mtu keshaoza apatikana? Allah mwenyewe anasema la shakka fihi, la raiba fihi, bimaana la shakka fihi, jambo hili lipo na halina wasiwasi, halina shaka, ni uhalisia wa mambo.
Wasayajmau alawwalina walakhirin, Allah atawakusanya binadamu wa mwanzo mpaka wa mwisho, fi saidin wahidin, kwenye uwanja mmoja. Ardhi yote itakuwa imekunjuka, haina milima wala mashimo wala rift valley wala mapori, imenyooka, uwanja mmoja. Watu wote watakuwa wamesimama hapo, liljazai walhisabi, kwa ajili ya malipo na hisabu. Uliishi miaka mingapi? 85. Ulipaswa kufanya swala ngapi? Je, zimetimia? Panapekuliwa kila kitu. Ulipaswa kufunga siamu ngapi? Je, ulikwenda hija? Katika machumi yako ulipaswa kutoa zaka miaka mingapi? Miaka mingapi umekwepa? Kuna ukaguzi, muda uliotumia na yale uliopaswa ufanye ndani ya muda huo. Kuna ukaguzi, umefanya hukufanya. Kama umefanya ulipatia, umekosea, ulifanya kwa kiwango cha juu au haijambo au cha chini. Hiyo ndio siku ya hisabu na malipo. Wasayajmau Allahu alawwalina walakhirin, Allah atawakusanya pamoja wanadamu wote wa mwanzo na wa mwisho, fi saidin wahidin, kwenye uwanja mmoja, liljazai walhisabi, kwa ajili ya malipo na hisabu. Waman asdaqu min Allahi haditha, haya maneno ni maongezi Allah anaongea, Allah ndo kazungumza, na nyinyi mnafikiria man asdaqu min Allahi haditha, ni nani anayemshinda Allah kwa kusema kweli anapoongea? Waman asdaqu, ni nani aliye mkweli zaidi, hatii uongo, hadanganyi, hapambi maneno, min Allahi, kumshinda Allah. Nani anayesema maneno sahihi kumshinda Allah? Kwa hiyo hii ni statement Allah kasema. Kwa muumini anajua haya ni maneno ya kweli na hawezi kuyatilia shaka. Leo mpo hapa, lakini kuna siku kwake mtarudi na anaenda kumlipa kila mtu kati yenu alichokifanya katika maisha yake haya. Lafdhuhu, tamko lake, istifhamu, limekuja kwa sura ya swali. Alichokisema Allah hapo kimekuja kwa sura ya swali. Waman asdaqu, ni nani anayesema kweli zaidi, min Allahi, kuliko Allah, qila au haditha, nani anayesema kweli kuliko Allah anapoongea? Kwa hiyo maneno yamekuja kwa sura ya swali, wa maanahu nafi, lakini maana yake ni nafi, ni kukataa. Maana yake hakuna anayesema kweli kumshinda Allah, ndo maana yake. Ijapokuwa kuna sura ya swali, lakini maana yake inakataa, hakuna anayesema kweli zaidi ya Allah. Yani Allah ndo anayesema kweli zaidi, ananyoosha maneno kila anapoongea. Hakuna maneno aliyoyatia kimzaha au ya sadiki ukipenda au ya kufurahisha baraza. Kila alichoongea kiko sahihi. Yani maana yake la ahadun asdaqu fil hadithi, hakuna yoyote katika ulimwengu, si mbinguni wala ardhini, aliyekuwa mkweli kwenye maneno anapoongea, walwadi, au kwenye ahadi anapoahidi, min Allahi rabbil alamin. Hakuna yoyote anayemshinda Allah kwa ukweli kwenye maneno na ukweli kwenye ahadi anazoahidi. Kutokana na muda, inshallah tunaishia hapo. Tutakuja kuendelea na aya zinazofuata katika darsa ijayo biidhnillahi taala. Tumeishia kwenye aya nambari 87. Tutakuja kuendelea na darsa inayokuja kwenye aya 88. Narudia tena tuliposoma leo tafsiri ya neno kwa neno. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faqatil fi sabilillahi, basi ewe mtume pambana kwa ajili ya kuitetea na kuilinda dini ya Allah. Pambana, maana nguvu ya uadui ni kubwa.
Maadui walitaka waizime dini yenyewe na wamtupe huyu mtume wa hiyo dini, wamule mbali. Kwa hiyo hakutakiwa afe kizembe, akaambiwa ajilinde, apambane. Faqatil fi sabilillahi, basi wewe binafsi mtume pambana katika kuipigania, kuilinda, kuendeleza hii dini ya Allah. La tukallafu illa nafsak, jukumu la awali kwenye mapambano haya hakalifishwi yoyote zaidi ya nafsi yako. Hata kama watu wote wasikupe ushirikiano wakakutenga kwenye hili, wewe mmoja unatakiwa ulivae jukumu hili, pambana. Waharidhi lmuminin, na kwa sababu ya wadhifa uliopewa, dhamana ya uongozi, waliokuamini wahamasishe juu ya hili. Wewe mwenyewe uwe mbele na uwahamasishe waumini wanaokufuata, wanaokupenda, waliokukinai. Asallahu an yakufa ba'sa alladhina kafaru, mkifanya hivi mkasimama kiume, huenda Allah akazuia shari za makafiri, wakaogopa kukupigeni vita, wakazuia mikono yao, wakaweka chini silaha zao, wakakubali yaishe. Ninyi mkafanya mambo yenu kwa uhuru bila ya bughdha, na wao kwa sababu hawataki, hamkuambiwa muwalazimishe, lakini adabu iwepo. Hawa wamesema wanapita njia hii, nyinyi hamkuipenda hii njia, mna njia nyingine, piteni njia yenu na hawa waende kwenye njia yao. Lakum dinukum waliya dini. Kwa hiyo hii yenu wasiharibu, na kwa sababu wamejipanga kiuharibifu, ilindeni. Faqatil fi sabilillahi, basi pambana katika kuitetea hii dini ya Allah. La tukallafu illa nafsak, halazimishi yoyote zaidi ya nafsi yako, wewe mwenyewe ndo masulun juu ya hili. Lakini waharidhil mu'minin, wahamasishe waumini wako watakaopatikana wakahamasika, watakuwa pamoja na wewe. Asallahu an yakufa ba'sa alladhina kafaru, mtakaposimamia suala la kuhamasishana kiulinzi, huenda Allah akazuia shari ya makafiri. Wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankila, Allah ana adhabu kali zaidi kuliko za hao makafiri, na akitesa, akitoa adhabu, anakuwa adhabu zake ni kali kuliko za hao makafiri. Man yashfa shafa'atan hasana, mwenye kushiriki katika jambo jema, mwenye kushiriki katika jambo jema akatoa huko mchango wake, yakun lahu nasibun minha, anapata sehemu ya wema utakaozalikana, kheri anakuwa akatengeneza. Waman yashfa shafa'atan sayyi'atan, na mwenye kushiriki mahala ushiriki muovu, ushiriki mbaya, yakun lahu kiflun minha, pia na yeye huwa ana sehemu kwenye shari inayozaliwa kwenye uovu huo. Kachangia shari atapata fungu la shari, kachangia kheri atapata na yeye fungu la kheri itakayozaliwa hapo. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita, mujue Allah anafatilia kila kitu, ananakili. Nyie mnatenda, yeye anaweka kumbukumbu. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, mtu hatamki kauli yoyote kinywani mwake isipokuwa kila kauli unayotamka wapo wenye kuihifadhi, itakuwa raqibu au atidi kaichukua. Kwa hiyo maneno yanahifadhiwa, matendo yanahifadhiwa, na kila kitu unachofanya kinahifadhiwa. Wa idha huyitum bitahiyatin, munaposalimiwa kwa salamu, munapoamkiwa kwa maamkizi ya Kiislamu, fahayu bi ahsana minha, jibu ni vizuri zaidi kuliko mlivyoamkiwa. Au rudduha, au rejesheni vile vile kama mlivyoamkiwa. Inna Allaha kana ala kulli shay'in hasiba, hakika Allah ni mwenye kuhasibu kila kitu, hakuna kinachopotea bure katika amali zenu.
Kwa hiyo zitendeni ziwe nzuri, hiyo ndo rasilimali yenu mnajiwekea. Allah anahifadhi kila kitu. Allahu la ilaha illa hu, Allah ndiye ambaye hayupo katika ulimwengu anayeabudiwa kwa haki ila yeye. La yajma'annakum, wallahi atakukusanyeni, ila yaumil qiyama, kwenye siku ya Kiyama, la raiba fihi, na jambo hili ni kweli, halina shaka ndani yake, lipo lipo tu. Waman asdaqu min Allahi haditha, ni nani anayemshinda Allah kwa kuongea kweli? Hakuna anayesema kweli kwenye maneno yake kumshinda Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.